TV, safisha itikadi yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu tukufu Saif d'or TV, kwa siku ya leo kama kawaida yetu kila siku ya Ijumaa huwa tunawaletea faida mbalimbali katika fawaid za lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kwa siku ya leo insha Allah tulikuja na faida nyingine ambayo ni ya lugha ya Kiarabu. Kama unavyoona hapa ni al-lughatul arabia an-nahwu, kitengo cha nahwu katika Kiarabu ndo tunakiletea leo utamu wake mbele yenu insha Allahu taala. Naam, tunaanza. Kwa hiyo tunaleta baadhi ya misemwa ama kama wanavyoita jumla, tunazileta hapa ili tuweze kuziletea i'rabu yake sahihi katika nahwu. Naam, tuanze. Jaa at-talibu sa'idun. Jaa at-talibu sa'idun. Kama unavyozingatia Said tunaiweka kwenye duara fulani ili kuna umuhimu wa kinahu pale tutaileta inshallah. Na ukitizama hizi misemo mbili, hizi jumla mbili zinafanana hapa. Jaa at-talibu saidu, jaa at-talibu saidu. Si kwa makosa tumeandika hivyo, tunajua kwa nini tumeandika. Naam. Jaa saidun saidun. Jaa at-talibu saidan. Kana at-talibu saidan. Ukitazama hizi saidan, saidun zile zinavyokuja zina maana yake kinahu. Kwa sababu gani? Naam, tuanze ya kwanza. Jaa at-talibu saidun, alikuja mwanafunzi anayeitwa Said. Sawa. Aya, jaa fi'lu al-madi mabniyun ala al-fathi, at-talibu fa'ilu marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih. Saidun, kwa sababu tunaona hii ni jina ya huyu ambaye anaitwa talibu, bimaana tukitoa hii talibu tukaacha Said itaendelea kukuwa na maana na kufidisha maana kilugha, itabaki jaa Saidun, iko sahihi. Na hata ukibakia tu na hii itakuwa jaa talibu, maana iko sahihi kabisa. Ndio maana katika asiri ya lugha ya Kiarabu ikija neno hivyo ambayo jina likija ambalo kabla yake linafata jina ambalo lina maana, kisha na yeye nabaki kuwa na maana yake ya kujitegemea, basi hilo linakuwa ni nini? Inakuwa inaitwa kitu kile wanaita mkiarabu badal. Badal kullu min kulli. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiitoa hii inamaanisha hii yote, yani atalibu maana yake ni huyu Said, ndo talibu ambaye anakusudiwa hapa, ndo huyu huyu, bimaana inakuwa ni badal kullu min kulli ambayo iko marfu'un. Badal, utanisamee kwa kuandika badal kullu min kulli ambayo ni Said inakuwa badal, sawa, ambayo iko marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih. Kwa nini tunasema kwamba iko marfuu? Kwa sababu ni katika tawabi, na tawabi kama inavyojulikana katika lugha ya Kiarabu ni zinafata, ni jina ambazo zinazofata jina zinazozitangulia kwa i'rabu, min haythu al-i'rab. Naam, kwa hiyo hii nao ni katika tawabi, lazima ifate jina ambayo ilitangulia kwa sababu iko marfuu. Naam. Jaa talibu saidu. Hii ya pili sasa, Saidi ana maana gani? Kwa sababu inabaki hivyo hivyo irabu ya kwanza, kama vile jaa talibu, jaa fi'lu al-madi mabniyun ala al-fathi, at-talibu fa'ilu marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu dhahiratu ala akhirih. Lakini kwenye Said maana inabadilika. Saidun, Said inakuja kwa maana sasa ya sifa ama inakuja kuleta sifa ya huyu talib. Ana sifa gani? Ana sifa ya mwenye furaha, yani amekuja talib, mwanafunzi ambaye ni mwenye furaha. Kwa hiyo hii inakuwa ni sifa. Sifa. Naam. Sasa hii ya tatu inakaaje Kiarabu? Lakini usikose kushare na kusubscribe na kucomment na kuwasambazia watu wengine ili waendelee kupata utamu wa lugha ya Kiarabu. Naam. Ehe, ya tatu, jaa saidun saidun, alikuja Said Said. Kwa nini wanairudilia hii Said mara pili? Kilugha katika nahu neno ikija hivyo mara pili inamaanisha moja kwa moja, usitazame fasi nyingine, bali hii Said hapa inakuwa Jaa alikuja, fi'lu almadhi mabniyun ala alfathi, sa'idun fa'il marfu'un wa alamatu raf'ihi dammatu dhahiratu ala akhirih. Sa'idun hii ya pili hapa hautorudilia tena kusema eti itabeba hukumu moja na ile ya kwanza. Hapana, itabeba hukumu kiirabu, lakini haitoitwa nayo fa'il, sio fa'il, bali inakuwa ni kitu wanachokiita ni inakuwa ni taukid almarfu'un, kwa sababu nayo ni katika tawabi. Naam, kwa hiyo itakuwa ni taukid. Naam. Kwa hiyo itakuwa pia ni taukid kama tunavyoiona hapa insha Allahu taala. Naam, kunakuja manake saidun ni taukid marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih, imeifata hii ya kwanza. Jaa talibu saidan, hapa sasa jaa talibu saidan, alikuja fi'lu almadhi mabniun ala alfathi, at-talibu fa'ilu marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu dhahiratu ala akhirih. Aya, saidan sasa hapa wanasema alikuja mwanafunzi katika hali, hapa ikuji tena jina, inakuja sasa katika hali ya kufurahi. Saidan hapa inakuwa sa nini? Hal. Unaona, inakuwa hal ambayo hal kila siku daiman abada yakunu mansuba daima, inakuwa mansub bilfatha. Sawa. Naam. Kana talibu saidan, kana talibu saidan, tofauti na jaa. Kana hiyo sio fi'lu ya kawaida kama hii, kama jaa. Hii inakuwa kana ni fi'lu almadhi naqisa, sawa eh? Ehe, kwa ambayo hii jina inayoifuatia hutoita kwamba ni fa'ilu yake, hapana. Kana wa akhawatuha, kanuni nasema ya kwamba ehe, yarfa'u al-isma ehe, wa yusamma ismahu wa wayansibu al-khabara wa yusamma khabarahu. Kwa hiyo hapa inakuja kana fi'lu al-madi mabniun ala al-fathi, at-talibu iko ismu kana marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu dhahiratu ala akhirih. Hii saidan haitakuja kama ilivyokuja huku mbele katika neno katika kumaanisha hali, hapana. Hapa inakuja katika kumaanisha khabaru kana mansub wa alamatu nasbihi alfathatu dhahiratu ala akhirih. Shukran sana, tunawashukuru kwa mtazamo wenu. Naam, tunaendelea na mada zetu kila Ijumaa za kuwafundisha watu kupata utamu wa lugha ya Kiarabu. Naam, barakallahu fikum.